Fursa hii kwanza kuwakaribisheni kwenye mkutano wetu wa baraza wa robo ya tatu ya mwaka 2025, na nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa madiwani. Tulikuwepo wiki nzima hapa kwenye kamati mbalimbali kupitia taarifa mbalimbali, lakini bila kuwasahau wakuu wa idara, tumekuwa tukishirikiana pamoja, watendaji wa kata tulikuwa pamoja kwenye vikao vile vya taarifa. Tumeendelea kupambana kuifanya halmashauri angalau ikae vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge, leo yupo hapa. Karibu sana Mheshimiwa mbunge, tumefurahi sana kuwepo na wewe kwenye hili baraza. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, karibu sana. Na niseme tu Mheshimiwa Kamonga, tunakupongeza. Tumekuwa tukiona ukitupambania mambo mengi sana. Kuna mabaraza umekuwa hupo, lakini unatuma salamu zako na tunakuona upo unatupambania Ludewa. Kwa kweli sisi tunakupongeza sana Mheshimiwa Kamonga. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunakushukuru pia. Toka umefika hapo umekuwa kiongozi, kaka mwema, mwalimu. Kuna vitu vingi tumejadiliana, tumeshauriana vya kuifanya halmashauri iende mbele. Na kwa kweli sisi tunajivunia kuwa na wewe, na tunamuomba Mheshimiwa Rais asikutoe huko Ludewa, sababu Ludewa na kwenyewe ni kipande cha Tanzania, ili tuendelee kufaidi yale mazuri ambayo umekuja nayo Ludewa. Kwa kweli kuna mambo mengi mazuri umekuja nayo Ludewa. Kuna sehemu tunaona kabisa kwamba hapa hili lilikuwa haliendi, umefika wewe, umesukuma, tunashirikiana pamoja, mambo yanaenda. Basi waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, baada ya kusema maneno haya, naombeni sasa niwakaribisheni kwenye huu mkutano na niseme sasa mkutano huu umefunguliwa rasmi. Karibuni sana.
Fedha iliyoingia Ludewa ni nyingi sana. Tumepata fedha nyingi, tumepata miradi mingi na tumegusa kila eneo. Kuna kitu cha kusemea, ila pamoja na kugusa kila eneo, naamini bado hatujamaliza. Mheshimiwa Masasi amepata pale sekondari, lakini anafikiria bado apate kituo cha afya. Mheshimiwa diwani pale Ruhungu, sijui kama amemwona mwenyekiti wa CCM hapa, na yeye amepata sekondari, lakini anafikiria majengo yakikamilika. Kwa hiyo hatujamaliza kazi, na kama tumeweza kushirikiana hivi ni ishara kwamba tukipewa nafasi ya kutosha tuna uwezo wa kuibadili Ludewa hii. Kila mmoja akaishangaa. Kumekuwa na changamoto ndogo za hapa na pale, hasa kwenye miundombinu ya barabara, lakini sio kwamba hatujafanya kitu. Sehemu ya kutoka Itoni mpaka Lusitu, mmenisikia mimi pale bungeni ninavyosemea na majibu ya serikali imeyaona. Mwaka jana bahati mbaya mkandarasi alikuwa hajafanya kazi, lakini mwaka huu serikali imeshamlipa na tumeahidiwa kwamba mvua hizi zikipungua atarudi kazini ili aweze kuendelea na kazi. Na pale bungeni nilisemea na mlinisikia wiki iliyopita kwamba yule mkandarasi amepewa bilioni 4.7, lakini alikuwa anaiomba serikali imuongezee fedha kwa sababu mradi ni wa zaidi ya bilioni 114. Kwa alikuwa anaomba ongezewe tena fedha ili akirudi arudi na kikosi chote na mitambo yote. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mvua hizi zinavyoishaisha mkandarasi atarudi na kasi yote. Mheshimiwa Madilu kule najua tumefanya mengi, barabara imekuwa na changamoto, lakini sio kwamba hatujafanya. Kule Ilinda tulipeleka zaidi ya milioni 300. Tulipeleka kwanza 250 milioni, tukaongeza 150 milioni, lakini bado kuna maeneo ambayo yanatakiwa yashughulikie zaidi. Na barabara zetu za vijijini pale bungeni niliomba serikali, barabara za TARURA zimewekewa ukomo wa uzito wa magari mwisho tani 10 kupita, lakini sisi huku kwetu ni ukanda wa uzalishaji mkubwa. Mheshimiwa Madope pale saa nyingine anaingia mpaka mfukoni kukodi malori, kununua mafuta.
Kurekebisha barabara. Na kupongeza sana mheshimiwa, kupongeza sana, ni mfano wa kiongozi bora. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulianza, sio kwamba tumemaliza. Kule Ilinda tumeweka zile concrete strips, lakini ile ni gharama. Tumejitahidi kuanza, tunatakiwa tuendelee ili maeneo yale ambayo yanasumbua zaidi yapate ufumbuzi wa kudumu. Kwa hiyo tulishauri wilaya yetu ni ukanda wa uzalishaji mkubwa, tuchague barabara hata 4 au 5 ziimarishwe zaidi ili magari ya uzito mkubwa yaweze kupita, kwa sababu ajenda ya kupiga marufuku malori ya tani 10, watu wa TARURA sijui kama wako hapa, inaleta mgogoro sana na wananchi. Ile barabara kwenda Ilinda magari mpaka tani 30 yanapita. Kwa Mheshimiwa Vasco ile inayoanzia Kigasi kwenda Milo mpaka Amani, tumepishana kule na malori ya tani 30, wakati uwezo wa barabara ni tani 10. Kwa hiyo kwa mtindo huu tukichagua zile barabara ambazo zinaunganisha kanda za uzalishaji mkubwa tukaingiza kwenye mipango ijayo, mimi naamini tutakuwa tumewakomboa wananchi wetu. Kwenye eneo la elimu mambo mengi makubwa tumefanya pamoja, najua mnafahamu, sitaki niwachoshe kwa kurudia tena hapa. Sekta ya afya tumefanya kazi kubwa kubwa sana. Hospitali yetu ya wilaya hapo fedha nyingi ya serikali imeingia. Tumekamilisha kituo cha afya Mundindi, tumekamilisha kituo cha afya Makonde. Ni wabunge wa mkoa wa Njombe tulikaa na waziri wa TAMISEMI akiwa Mheshimiwa Kairuki. Mimi nikaomba boti, nikasema mimi naomba ombi moja tu kwa ajili ya dharura za wagonjwa Ziwa Nyasa. Nashukuru fedha zile zimekuja. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri amesimamia vizuri, boti limekamilika. Muda sio mrefu tutakwenda kulikabidhi.
Tunashukuru sana kwa namna mlivyotolea maelekezo, ushauri na mapendekezo juu ya baraza hili. Lakini kubwa zaidi, kama alivyosema mkuu wa wilaya, yapo mengi ameongea, lakini kubwa zaidi kwa wanaoludewa wana hamu sana wa kujua ule ufisadi uliotokea unaosema Mwambesa nini? Operation Mwambehesa. Hili ndio swali kubwa sana kwa wananchi wa Ludewa. Ile operation wa Mwambehesa inaendeleaje? Umetamka pale kwamba kuna utaratibu unaendelea, lakini sio kwa spidi ile ambayo tunaitegemea. Lakini basi kwa sababu mbunge upo, Mkolaya upo, hebu mlisukume hilo. Tukiingia kwenye uchaguzi liwe linaonyesha lina utekelezaji, vinginevyo litatugusagusa na kuharibu chama chetu cha Mapinduzi. Nashukuru na Kolimba upo, hilo unajua, kwa sababu leo hii watu hawasemi sana, lakini wakati wa uchaguzi watalisemea sana kwamba nini kinaendelea, mbona liko kimya, na leo tena mnaomba kura. Basi naomba sana mkuu wa wilaya katika hilo utukazanie sana ili tuweze kuwa na majibu. Basi sina zaidi hapo, nasema asante sana mkuu wa wilaya na viongozi kwa ujumla.